Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Hello my country people, my people, this is Director J. Kama kawaida tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Nilisikia vile mliteta bana mkisema naongea sana, sitaki kuongea tena zaidi, ila niko kwa ofisi ya kansela wangu, ameniita hapa na ako na maneno mawili matatu ambayo ningetamani sana kuyasikia. Sitaki hata nifikishe 1 minute nikizungumza. Wacha nimkaribishe bwana mchungaji.
Karibu sana baba.
Ni aje?
Sana kabisa.
Umekuwa aje?
Kwa mzima. Mambo si mabaya.
Nimefurahia sana kupata call yako.
Karibu sana.
Japokuwa nikipatia kasiri kidogo watu wangu walichangia unafanana Chebukati.
Unajua Chebukati ni muamuzi na mimi pia ni muamuzi. Kwa hivyo kazi tukifanya sasa na Chebukati sioni kama kuna ubaya. Sioni kama kuna ubaya.
Kwa hivyo saa nyingine lazima kuwe na Azimio, kuwe na UDA, mmoja akifinyiliwa kidogo.
Wewe unaingia mahali popote, lakini yenyewe mimi niliumia kidogo. Lakini yote tunasema acha Mungu aendelee kuitwa Mungu.
Kenya moja, Kenya kwanza, Kenya ikue nini kila kitu. Mimi husema one Kenya one love. Tukue wote pamoja.
Lakini mbona umesema Kenya kwanza hapo katikati?
Yaani Kenya moja, nilikuwa namaanisha hivyo.
Yes. One Kenya.
One Kenya, one love.
That's great.
Yeah. Sasa niambie ni nini kinaendelea?
Karibu sana. Sasa nimekuita hapa kwa jambo moja ambalo niliona ni heri nikuhusishe kwa sababu wewe ndio mwanzilishi wa kila jambo.
Asante sana.
Mchungaji amenipigia simu, kama unaweza mkumbuka mchungaji Ezekiel.
Ule rafiki yangu.
Amepiga simu, niliona kama ananyenyekea kidogo. Akaniambia nataka nione.
Okay.
So kwa sababu ya mambo mawili hivi nikaona sitamwalika huku pasipo wewe kujua.
Asante.
Jambo la kwanza, saa hiyo umemuelewa, umemjua Wakati amejamu namuelewa.
sana zaidi. Yeah.
Number 2, nilipomwangalia vizuri niliona ni kama mtu anafuatilia mambo yake yakienda mrama, wewe ndio ulikuwa mwanzilishi. Sasa ukiwa mwanzilishi ni heri tu ni kuarifu mambo vile yameenda, ama uwepo ukisikia vile mambo yapo.
Wow.
Sasa ndio sababu kubwa sana nimekuitia huku.
Mimi nashukuru sana.
Karibu sana.
Najua yeye angenipigia kabla hujanipigia.
Hawezi, hawezi. Hata nashuku akijua uko hapa. Anaweza rudi.
Unajua, sijui kama ulijua alipokea leta ya nini ya alisimamishwa kazi.
Ya uchungaji. Hata kama angekuwa kwangu, ningemsimamisha. Ningemsimamisha.
Ungekubali?
Asingekubali kwa sababu ni tuko in a community na community inatuangalia. Sasa kama sisi wenyewe ndio tuna perform hivyo ama tunafanya hivyo, hawa wenyewe we are supposed to give back to the community kitu kilicho kizuri.
Wote nadhani Kweli.
Sasa tunawapatia maadili mabaya. Mimi ningemsimamisha. Nikiwa mimi, ningemsimamisha the very very day.
Okay. Lakini mimi nimefurahia, lakini kitu kubwa sana ningetamani sana, bwana mchungaji, ningetamani usaidie yule mama tu apate haki yake.
Kabisa. Sana, sana.
Ule akiweza rudi kwake. Unajua nilikuwa nazungumza naye leo, ananiambia kama kuna kitu anaogopa ifanyike, ni watoto watoke shule wapate mama yuko kwa boma. Maana umesema heri wakuje wasikie kuna maneno ilitokea, lakini wapate kama kila kitu imerudi kwa line yake.
Laini.
Yeah.
Vema kabisa.
So tafadhali, I know you have been in this job for more than 10 ama 20 years.
Sahii niko na one and a half decade.
Wow.
15 years.
Congrats.
Kwa miaka 15 nimecounsel watu wakubwa, wadogo, ila tu the highest percentage hawakubali ya kwamba walikosea. Si unaona mzee Ezekiel, Pastor Ezekiel hataki kukubali.
Kweli.
Au ukimhoji Rosemary, ukimwongelesha vizuri, unaona kuna kitu fulani kinataka, ni kitu fiche kiko mahali fulani. So na hivi vitu kama hivyo ndio unafaa unavitoa nje. Mswahili aliposema ya kwamba afichaye uji wake atafanya nini? Atazaa.
Atazaa.
So wakati unapojifungua wazi kabisa hivi mambo yanakuwa shwari. Yes.
Kweli, kweli.
Yes.
Sasa amekwambia namna gani?
Unajua ameniambia, "Pastor, nataka nikuone." Nikamwambia siko busy sana, lakini ukipata nafasi njoo. Kaniambia saa ngapi? Nikamwambia wewe njoo, ukitoka ukuja uniambie. Kaniambia okay, acha achukue gari iko kwa garage, acha ichukue akuje. So nataraji saa hizi ako njiani. Kama sivyo, nimuite nimuulize umefika wapi, unakuja?
Ningetamani hiyo ya pili kama unaweza mshtue tujue kama labda tutakata tumungoje.
Itakuwa vyema sana.
Yeah.
Acha tu nipigie tu hapa hivi.
Otherwise, mambo iko namna gani?
Mambo yako shwari. Tunaendelea tu kusubiri tuone makuu ya yale ya nchi tumeahidiwa. Tunangojea sana, tunangojea sana.
Hii wakati tumekubali, tumemchagua president wetu.
Haya yameisha sasa. Yameisha sasa.
Yeah, sasa.
Unajua sasa tukirudi kwa maandiko anasema tuheshimu kiongozi yule aliyoko. Hatujaambiwa kiongozi aliyechaguliwa hivi ama hivi. Naambia any leader, mpatie respect yake.
any leader, Kweli.
Ukimpa respect yake, hutaumia.
Okay. Ni kweli. Kaisari mpe lake.
Lake mpe, lake mpe.
Ni kweli.
Lakini kiongozi wetu si wa Kaisari.
Kwa nini?
Huyo si wa Kaisari. Huyo ameteuliwa, ameteuliwa na Mungu.
Okay.
Mungu ndiye amesema ache huyu atawale. Kama si Mungu kukubali haya.
Ako busy.
Na ako busy, ako busy. Hebu tumsubiri kidogo.
Sawa. Tuone. Sija, anaweza kuwa na drive labda.
So, tuko katika hali nzuri. Unajua kile kitu cha maana sisi tunapiga mahesabu ni kwamba Kenya yetu iko pande gani? Katika East Africa ama Afrika Mashariki tuko namba ngapi? Bado sisi tuko tunabobea namba ya juu, namba ya juu.
Tuko namba ngapi? 3 ama
namba 2, namba kwanza. Tuko number 1.
Kenya?
Kenya number 1.
In?
Kwa East Africa.
Oh, East Africa.
Ndiko number 1.
Nimekuwa nasikia kama unaongelea Africa.
Afrika tuko kama namba 12 kwa utajiri.
Oh, kwa utajiri.
Tuko kama namba 12 hivi.
Yeah, wow.
Hatuko mbaya.
Tumejaribu.
Tumejaribu, hatuna mafuta. Hata kama tuko na mafuta hawajaanza kuyafanyia
Hawajaturuhusu. So walisema after 20 years. Ama walisema after miaka ngapi?
Huyu ni mzungu.
Eh?
Huyu ni mzungu.
Imekubali.
Imekubali.
Shetu hapo kidogo.
Sijui kama atateta akisikia uko hapa.
Labda naona akikuja, labda nitakuja.
Halo, Pastor.
Mtumishi wa Bwana.
Unaendelea salama ndugu yangu?
Salama kabisa, labda wewe.
Mimi niko kwa ofisi, uliniambia unakuja?
Nimekuja, nimechelewa kidogo lakini nimefika karibu hapa. So utanisamea kwa kuchelewa, mchungaji.
Aki naomba sana uje, nataka tuongee. Unajua vile unipigia simu nilifurahia sana, nisikie kutoka kwako.
Hata niko karibu na hapa, karibu hapa nje tu, karibu na ofisi yako.
Oh, ingia, ingia basi, najua huyo kijana hajafunga gate bado.
Hata naona bado hajafungwa.
Ya, ingia basi, karibu sana.
Haya, asante.
Amekuja.
Sasa sijui.
Sasa nataka ufanye hivi. Akija, wewe kuwa mtulivu. Ya, kuwa mtulivu. Hata akiinuka, usiongee jambo lolote. Na ukiona anataka kuinuka, kuwa rudi chini, lakini defend yourself. Jaribu kujidefend. Usikue chini sana akakuvamia.
Kweli.
Kaa kadiri.
Acha nikae hapa. Acha nikae tu hapa.
Lakini hapa, hebu nitolee hiyo jaketi yangu hiyo. Niweke tu hapo kando.
Kaa hapa hivi anaweza ingia ngumi huyu jamaa.
Unajua kwa vile hakutarajii, haja. Oh, karibu.
Asante.
Pastor, umefika?
Yes, nimefika mchungaji.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahia sana kukuona.
Asante.
Karibu sana.
Asante mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibu sana. Waendeleaje?
Niko salama.
Kutokako?
Niko salama kabisa.
Karibu sana. Msabai mwenzako huyu.
Huyu tena mchungaji anafanya nini huko?
Si rafiki yangu huyu.
Amepatikana aje? Maana mimi nimekuja mambo yangu na wewe. Tena imewezekana aje yeye yuko kwa mahali hapo?
Mchungaji, ningeomba tu msalimu. Ningeomba tu msalimu na baada ya salamu utaketi nikueleze basi amepatikanaje huku.
Na tunaweza ongea hii maneno kweli kwa sababu huyu kijana ndiye ameniweka mahali pabaya. Maana mambo yangu imekuwa mbaya kabisa, tena huyu kijana yuko hapa tena mchungaji.
Hamna shida, hamna shida hata kidogo. Hamna shida hata kidogo. Ikiwa kuna mahali ambapo anafaa toke nje, tutamwambia atoke, hawezi akakataa. Na ikiwa kuna mahali ambapo tutamwambia keti mpaka tumalize, hamna shida.
Ai, mimi sina.
Naomba tu keti, naomba tu keti. Msalimu basi uketi.
Asante.
Karibu sana. Mchungaji, leo nimefurahi umenipigia simu nikashinda jamani, rafiki yangu huyo leo.
Nimekuwa town na nilikuwa na nimepeleka gari garage. So hapo ndio nilikuwa nimechelewa. Nilikuwa gari ilikuwa inafanyiwa service.
Kwa vema.
So nimechelewa tu kidogo tu.
Kwani kuna safari hapa?
Unajua gari imekakaa, lazima ukiona pale nini imefanyiwa service kitambo.
Kweli. Kweli.
Sasa unajua inaku update. So nilistukia service yake imefika na nikaona ni vizuri niende nifanyie.
Kweli. Pastor, nimekuita hapa vile umeniambia unakuja, nikapiga mahesabu, labda unataka tuliongelee jambo ambalo tulikuwa tumeliongelea hapo awali. Na nikaona the best thing that I can do ni kumtafuta yule ambaye ni mwanzilishi aliyesababisha mambo yakatokea. Ndio sababu nimemuita huyu, hata ingawa sijajua ni kipi, lakini nikipata si jambo hilo, tutamruhusu atoke nje. Lakini kama ni lile lile tu jambo, naomba tu tumukubalie akae tu hapa, kwa sababu kuna mahali ambapo tunaweza kumuhitaji kwa kuweka mambo bayana. Itakuwa ni jambo la maana sana. Naomba tu tumruhusu tu akae, baada ya wewe kutuambia ni jambo gani ama kuniambia ni jambo gani ambalo unataka tulizungumzie. Nikiona linakuhusu, linamhusu, basi ataketi. Na kitu cha kwanza, samahani, umekuja kama chai imeisha.
Hamna shida. Hata mimi niko sawa kabisa. Na hii masaa mimi sipendi kula kitu sana.
Okay.
Na hiyo chai tu hata asante. Asante kwa chai.
Karibu sana. Karibu sana.
Ni vizuri. Nimefurahia. Sasa niko hapa kwa ofisi yako, hii ni mara ya pili.
Hii ni mara ya pili.
Na nilifurahia hata kama ile wakati mambo haikuenda vile maybe ulikuwa unatarajia, lakini nilikuwa nimeona kitu kwako.
Good.
Na nikaona ya kwamba tunaweza saidiana kwa njia ingine, maana binadamu hukosa.
Thank you. Kweli, kweli.
Na ile mambo yangu na Rose yamefika kiwango chenye ambaye si mzuri. Maana imeleta shida mpaka kanisani.
Kwani kumetokeaje? Wamepigana kanisani ama?
No, no, no. Sasa hiyo ni juu yangu. Kwa sababu na mimi ni mtumishi wa Mungu na singelipendelea kuacha hii kazi ya Mungu. Maana mimi nina mwito na kazi ya Mungu na ningependa kumtumikia Mungu. Na singependa lifike vile mahali limefika kwa sasa hivi. Maana niliona bishop wetu walikuja wakakaa na committee chini, tukajaribu kuongea, maana hii maneno ilikuwa imesambaa mpaka kwa kanisa, ilikuwa imefikia bishop wetu. Na unajua maneno lazima yatembee.
Kweli, kweli, kweli.
So wakafikia uamuzi ya kwamba kwanza mimi nikae kando kidogo bila kutumikia wana wa Mungu. Na hiyo jambo sijakuwa na amani, maana nimekaa nikiwaza hiyo jambo ya kwamba mimi kulingana na mimi na moyo wangu nilikuwa nimeamua maisha yangu nimeyaweka kwa Mungu.
Ikifika hivyo sijaona kama imenipatia amani moyoni. So ndio sababu nimekuja ili tukaweze kutatua kidogo, tuone kama inaweza kuwa vipi, maana niliona una maneno ya hekima ile ambayo inaweza nisaidia ndio nikaweza kurudi kwa nafasi yangu. Asante.
So Pastor, acha nikuulize, kuna jambo ambapo umelitamka hapo, wamekuambia kwamba ukae kando. Ni kumaanisha kwamba amekusimamisha katika kazi ya uchungaji.
Kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi wewe si mchungaji, lakini bado amekuruhusu uwe kanisani.
Niko kanisani.
Uendelee kuwa kanisani.
Lakini siwezi hudumia Wakristo kwa kanisa.
Na hapo mimi sitaki niseme jambo la kukukwasa. Wewe ni mchungaji na mimi ni mchungaji, inafaa tupate kusaidiana ndio tupate kufanya kazi ya Bwana kulingana na mwito wake vile alituita. Nadhani umesoma maandiko vizuri. Hata Biblia inasema kwamba yule ambaye amebeba sadaka yake kwenda kuitoa sadaka, na hapa nyuma anapiga mahesabu, anaona kuna mahali pengine hawaelewani na mwenzake, aache kutoa ile sadaka, arudi nyumbani wakafanya maelewano na yeye ndiye akuje kutoa sadaka. So hawa wamekupatia muda mzuri sana we mwenyewe utubu ukiwa kanisani kabla hujarudi kwa mkeo ambaye ni Rosemary, uende muongee na yeye, mkubaliane, ndio uje kutoa sadaka yako. Mahali pengine mchungaji hata wangekusimamisha usiingie kanisani mahali pengine, lakini nimeona huyo bishop ni bishop mzuri, anakupenda, anakupenda na ni kama alikuwa amependa kazi yako unayoifanya, ndio maana akakuruhusu tu endelee kukaa kanisani, ukiendelea kujioji, ukienda kujioji. Sioni kama amekutesa. Huyo mchungaji amekufanyia jambo zuri sana. Jambo zuri.
Sasa mchungaji, sioni ile haja imesababisha kama si maneno imeenea sana kwa mitandao, na hii maneno naona imeniweka mahali pabaya. Na kulingana na mimi, hata nimejaribu kujielezea kwa muda mrefu ya kwamba mimi sina shida yoyote na Rose. Na sasa mimi sometimes naona ya kwamba Rose ndiye amesababisha hii shida yote, kwa sababu sasa mimi ninakosa usalama kwa sababu yake, maana yeye ametoka kwa boma na hakuna yule mtu ambaye amemfukuza kwa boma. So hiyo kitu imeniumiza mpaka kanisani pale, na mimi singependa kuacha kufanya hii kazi ya Mungu, na mimi kulingana na moyo wangu, ile mwito niko naye na ile kipawa Mungu ameweka katika ndani ya maisha yangu, ningependa kukichochea kwa watu wangu wale ambao nimewalea kiroho, na niendelee kuwalea kabisa, kwa sababu nikikosa hiyo nafasi ninasikia ni kama moyo wangu bado ni mzito. So hapo sasa ndio naona ya kwamba hii mambo ya harusi inanigharimu vitu mingi, na naona ni kama italeta hasara ingine yenye mimi sitaweza kugharamia.
Basi tunafanya kazi ingine nzuri. One, nataka nikupongeze, unafanya kazi nzuri, lakini unaifanya kwa wakati mbaya na kwa watu wazuri. Yaani ile huduma unayopeana ni huduma nzuri, lakini kwa wakati mbaya, kwa watu wazuri. Mi ningependa utoe huu wakati, huu wakati ni mbaya, wakati ambapo kuna wake wawili. Huu wakati ni mbaya, hizi nyakati ni mbovu kabisa kwa mhudumu kama wewe. Pastor, sisi tumeitwa tupate kuwa kielelezo katika jamii, na jamii inakuangalia. Watoto wetu wa kike na wa kiume wanakuangalia. Wanasema, wengine wanasema nataka niige mwigo wa nani? Wa Pastor Ezekiel. Vile Paulo anavyosema kwamba niigeni vile ninavyomwiga Kristo. Itakuwa ni jambo la maana kama wewe pia ungeenenda na huo mwenendo. Ungeenenda na huo mwenendo, ingekuwa jambo la maana sana. Mimi kufikia hivi sasa naona kwamba unafanya hili jambo kwa wakati ulio mbaya. Toka kwa huo wakati ulio mbaya, ingia katika wakati ulio mzuri. Na wakati ulio mzuri ni kuwa na mke wako mmoja, mke wako tu Rosemary. Ukiwa kwa mke wako Rosemary umekubalika kuifanya kazi ya Mungu vile unavyoitaka, naye Mungu atafurahia.
Mchungaji, hiyo.
Sijaelewa vizuri vile umesema. Ningependa urudie hiyo tena nisikie vizuri.
Oh, sasa acha nikufafanulie kwa urefu. Najua pastor, wewe kumwacha Rosemary, kumwacha wewe ni dhambi, kumwacha wewe. Rosemary ndiye anafaa kuacha. Kwa sababu Rosemary ameshuhudia kwa macho yake kwamba wewe unafanya uasherati. So that is adulterous. Unafanya hicho kitu. And wewe huna jambo la kumhukumu Rosemary. Huna jambo. Rosemary amekuwa mwanamke mzuri katika ndoa. Hata wewe umekiri ya kwamba Rosemary amekuwa mzuri katika ndoa. Ila tu yeye peke yake ndiye ameona kile kitendo ulichokifanya. So Rosemary, kama Rosemary ndiye anaweza akakudivorce, hiyo inaweza kubalika. Lakini wewe huwezi, kwa sababu huna legal ground ya kudivorce Rosemary. Huna. Lakini huyu dada ambaye uko naye, huyu unamuita nani huyu? Jina limepotea. Huyu mke wa pili huyu.
Hiyo Daniela.
Huyo Daniela huyo. Daniela kumwacha hamna shida. Wewe kwa Daniela ni dhambi. Unapoingia kwa Daniela ni dhambi, unapomkumbatia Daniela ni dhambi, unatembea na Daniela ni dhambi. But mke wako ni halali. Sasa ndio maana nilikwambia hivi. Hizi nyakati ulizo nazo ndani, uko ndani mwa hizo nyakati ni nyakati zilizo mbaya. So Daniela amekuingiza wewe na Daniela ni watenda dhambi. Katika dini hukubaliki. Hata Daniela hajakubalika kuoleka mke wa pili, ila tu mioyo yenu ndio imekuwa migumu kukubali kuoa na kuoleka kwa mke wa pili. So hizi nyakati zilizo mbaya wewe ndio utasiepuka na kuachana na Daniela. Ukimwacha Daniela si dhambi, lakini kumwacha mke wako ndio mbaya. Mke wako ni Rosemary. Huyo ndiye mke wako. Daniela ni huyo, hiyo ni dhambi. Kwa Daniela ni dhambi.
Mchungaji, unasema Daniela ni dhambi.
Ni dhambi Yes, wewe na Daniela mnapoenda pamoja hiyo ni dhambi.
kwangu mimi. Unamaanisha ya kwamba sisi ni watenda dhambi.
Kabisa mchungaji.
Nakuuliza mchungaji.
Nisema.
Swali moja ambayo napenda kukuuliza. Daniela mimi nimemuoa. Sio mtu ako nje ya ndoa. Yule mtu ako nje ya ndoa ndio unaweza fanya naye usherati. Lakini sasa Daniela ni mtu yeye yuko kwa ndoa rasmi. Sasa hiyo si usherati. Huyo ni mke wangu, vile Rosi ni mke wangu. Sasa hapo hakuna usherati mimi ninafanya. Kwa sababu mtu ukiwa na kitu yako iwezi kuwa sasa wewe ni mhalifu kwa kitu yako. Unaona? Mchungaji.
Hebu uliza jambo.
Ukiwa na hizi simu mbili hivi vile siko hivi. Huwezi sema mimi eti sasa hii simu nikiwa maana nimenunua hii na hii, huwezi sema hii haifai kuwa yangu maana mtu anafaa kutumia simu moja. Hiyo mchungaji naona mimi
nitakujibu hiyo, ngoja huyu aongee jambo, alafu anapoendelea kuongea acha nishughulikie jambo lingine kwa hapa. Si niko pamoja na nyinyi. Naenda kusikia.
Okay, bwana
mimi hata singependa huyu aniulize swali yote kwa sababu Huyu ndiye ameleta hii shida yote.
kuongea tu.
Na singependelea mimi aniulize swali yoyote.
Mbona unaweka chuki?
Unaniuliza swali gani? Wewe unajua hii shida yote wewe ndio umeileta. Wewe ndio umesababisha hii maneno yote.
Lakini ni ukweli.
Lakini hebu msikize aulize tu swali. Msikize tu aulize swali.
Uliza swali yako nisikie.
Nilikuwa nauliza, umesema umemuoa Daniela ama namna gani? Umeshamuoa kabisa yani,
Ni bibi yangu, ni mke wangu, bibi yangu yani.
Marriage certificate labda ama kwa harusi ama kitu kama hiyo.
Tutafika hapo.
Lakini kwa sasa nimechukua tu msichana ukamweka kwa nyumba. Si ndio?
Ni bibi yangu. Hiyo ndio process. Hiyo ni mke wangu sasa.
Okay, mimi nikiangalia kulingana na Biblia yenyewe huruhusiwi kukaa na mwanamke kwa nyumba kabla hujamuoa rasmi kabisa. Haswa mtu kama wewe ambaye umeoa na tunakuheshimu sisi vijana. Sasa
ulisia swali yako vizuri nikusikie.
Nimekuuliza umemuoa ile kuna thibitisho kwamba mtu akikuja aseme nataka Daniela, ataonyeshana kuna kitu labda pete, labda kitu fulani, ataonyesha yeye labda ni mchumba wako ama ni mke kabisa wa ndoa.
Hii Kenya, unajua ni percentage ngapi ya wale watu wameoa wakiwa na hiyo marriage certificate ni wangapi? Unaweza toa hiyo hesabu?
Nafikiri ni wachache.
Ni wachache.
Ni wachache.
Na wale wengi ndio wameoleka na wako kwa ndoa. Maana ndoa si hiyo karatasi umeona. Ndoa ni kitu itathibitishwa mpaka hata kwa wazazi. Hao ndio final.
Sasa sijakataa mchungaji, lakini nikikuuliza ushathibitisha kwa hao wazazi?
Hata ikikosa hiyo karatasi, bado niko kwa process.
Sasa amekuwa bibi namna gani? Ama swali tu, si kwa ubaya.
Ni mke wangu.
Kama
Wazazi wake wakinihitaji mimi nitakaa nao chini tuongee.
bwana kansela,
Na mimi ninapanga kuongea na hao wazazi wake.
nakuuliza tu, si kwa ubaya, labda nyinyi ndio
Ni ngoja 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 kidogo. Ile shida iko, Rose ndiye ameniletea shida. Maana mipangilio yangu hata sasa ningekuwa nimesubmit na wazazi wataniweka.
Yeah.
Lakini sasa shida ni ile ya kwamba ni Rose amenisukuma, amenisukuma mpaka sasa mambo yangu ya kuhudumu kwa kanisa imekuwa ni mzigo kwangu mimi. Na hata sasa kanisa imenichukulia kana kwamba mimi ninafanya maovu na hakuna ile maovu mimi ninafanya.
Sasa asante kwa maswali umeuliza. Acha niingilie kati. Pastor, unajua sisi tuko hapa duniani tunataka kurithi ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kitu kikubwa sana. Hata hao watumishi ambao unasema unawahudumia katika kanisa la Bwana, unataka uwafundishe njia zilizo nzuri waingie mbinguni. Lakini sasa tu nataka nikusomee tu andiko moja hapa hivi, uniambie kama ni jambo lililo nzuri ama unijibu, wewe unijibu hapo. Katika kitabu cha Waefeso 5,
Kidogo kidogo kidogo. Nimwambie ngoje kiasi.
Yes, kidogo na kuna mtu ananipigia hapa hivi.
Ako busy kidogo tu alafu atanini. Sawa.
Sawa. Kitabu cha Waefeso 5:30 na 31. Nisomee kwa lugha ya Kizungu, najua unaelewa Kizungu vizuri. Nasema hivi: because we are members of his body, sisi zote vile tuko tunajenga mwili wa Kristo. Therefore a man shall leave his father and mother and hold fast to his wife, and the two shall become one flesh. Nakumbuka wakati ule mwingine tulisoma kutoka kitabu cha Timotheo, lakini leo tunasoma kutoka kitabu cha Waefeso na kwamba sisi zote tu mwili wa Kristo, na kwa sababu sisi tu mwili wa Kristo, mwanamume atamwacha wazazi wake, baba na mama, ataunganika na mke. Haijasema wana wake ama wake, imesema na mke ambaye ni mmoja. Wakati Biblia iliposema mke, ilikuwa inamaanisha wewe mmoja ukaoleka, ukaoa kwa mume ama mke mmoja. Ni kwa nini inatufanya hivyo? Inatufanya hivyo na kutuonyesha kwamba ili we can hold fast to his wife, he can and hold fast to his wife, and the two, not the three. Sasa kwako ni three, and the two shall become one flesh. Ikienda hivyo, Wakorinto wa kwanza 6 mstari wake wa 9, naye inasema hivi, hapa ndipo nyakati zako zilizopo sasa. Naye inasema hivi, or do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Saa hii unataka kuelekesha watu katika ufalme wa Mungu, naye Biblia imesema, je, wajua ya kwamba watu wasio watakatifu hawatarithi ufalme wa Mungu? Why? Do not be deceived, neither the sexual immoral and adulterers and adulterers. Hapo ndipo sasa nilikuwa nakwambia ya kwamba nyakati ulizo nazo ni mbaya. Nor adulterers, nor men who practice homosexual will never inherit the kingdom of God. Na hapo pastor, ndipo mahali unataka kupeleka watu, unataka kuwapeleka katika ufalme wa Bwana. Na ufalme wa Bwana unapochunguza katika maandiko yanakudisqualify.
Kabisa, Pastor.
Hebu rudia hiyo ya kwanza useme vile umeanza ya kwanza, ya kwanza kabisa.
Ya kwanza, Ya kwanza nimekuambia katika Waefeso 5 mstari wake wa 30 na 31.
Nakurudisha nyuma kidogo. Nasema tunaunga tuna
Sisi tumekuwa mwili mmoja.
Sisi.
Sisi ndio tumekuwa mwili mmoja.
Sisi. Sasa mchungaji, hapo ndio nilikuwa nataka tuiweke hiyo vizuri. Imesema sisi.
Yes.
Sisi tunaunganika kuwa mwili mmoja.
Mwili.
Sisi si mmoja, sisi. Rosi yuko hapo, Daniela yuko hapo.
No, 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 no. No, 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 Pastor, hapo nataka kujitetea. Hapo nataka kujitetea, Pastor. Imesema hivi: kwa sababu sisi tu mwili mmoja, kwa sababu sisi zote Kenya nzima, wale wanaomwabudu Mungu, sisi tu mwili mmoja wa Kristo, sisi tu mwili wa Kristo. Kwa hivyo no, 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 Pastor, ngoja, ngoja, ngoja nimalize.
Unajua mchungaji ya kwamba Daniela ni Mkristo.
Pastor, kile kitu ambacho kinakupoteza ni kitu kimoja. Wewe unashika kavasi kamoja na unakufa nako. Sasa hapa maandiko haijasema wewe Daniela na Rosemary, imesema wewe.